Mimi kwa jina naitwa Aziza Mangosongo, mkuu wa wilaya ya Mbinga. Tupo hapa kwenye ziara ya Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Steven Kiruswa katika mgodi huu wa Ruvuma Coal. Kwanza kabisa tunamshukuru kwa kuja kututembelea katika wilaya yetu, lakini kubwa tumepokea maelekezo yake. Kaja kukagua mgodi, kuona hali ilivyo ya watumishi, hali ya mgodi, lakini CSR kwamba kile ambacho kinarudi kwa jamii pia amekitazama. Lakini kubwa kabisa ambao kaja nalo ni kuhusu swala la mafunzo, semina ya siku mbili ambayo tutakwenda kufanya sisi wadau wa madini siku ya Jumatatu na Jumanne. Kwa kikubwa sisi tunashukuru wizara kwa kutenga muda wao, kwa kutenga hizo siku kwa ajili ya kuja kutupa uelewa sisi wadau wa madini, wananchi, viongozi na wengine wadau wote wa madini. Nadhani baada ya kutoka hapa kwenye hiyo semina kila mmoja atakuwa na uelewa wa kutosha. Lakini faida ya migodi katika wilaya yetu ya Mbinga tumeiona, kwa sababu serikali inapata mapato, lakini ukiacha serikali kupata mapato, lakini halmashauri pia inapata kodi, kwa sababu kuna yale malori ambayo huwa yanaingia katika wilaya yetu kila siku, ambao malori yale yanatoa ushuru kwa halmashauri. Kwa hiyo tunashukuru hilo, lakini wananchi wa maeneo ya jirani wamepata ajira, japokuwa sio kwa wingi, lakini wamepata zile ajira ambazo sio professional, wamepata kabisa. Kwa hiyo lakini hivi miundombinu imeongezeka. Leo tunaona barabara ya lami inapita hapa kutoka Kitai mpaka Rwanda, kilomita 35 ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa fedha karibuni bilioni 60 kwa ajili ya kujenga ile barabara ya lami. Kwa hiyo tutapata miundombinu ya barabara, miundombinu ya maji na umeme.